Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole.
Yep.
Juma Lokole ameweza kupagawa na Zari the Boss Lady kuweza kufikisha milioni 9 followers kwenye akaunti yake ya Instagram.
Okay. Ah, kidogo kidogo niseme views kwa sababu tumeongea ongea sana mambo ya views. Kidogo niseme milioni 9 views. Kumbe ni followers.
Milioni 9 followers kwenye akaunti yake ya Instagram. Juma Lokole amepagawa.
Amefurahia.
Amefurahia sana bwana. Amefurahia sana.
Okay.
Kwa hiyo tena watu jana baada ya kumpost watu wakaanza kusema kwamba oh, umemwona Diamond ameenda huko, umeanza kujipendekeza kwake. Au Diamond anarudi kwa nini?
Anaenda South na Diamond akawaficha watu wakasema wakakurupuka, ameenda London, wengine si
Hivi Diamond kwa nini baada ya kwenda South Africa alificha? Unajua hilo na yenyewe ni swali la kujiuliza, kulichimba kwa kina,
nahisi angesema kwamba anaenda South, watu wangeanza kusema ameenda kwa Zari si nini nini.
anaenda kwa Zari.
Kwa hiyo naye pia alijua kwamba nikisema kwenda South
Lakini inabidi aseme bwana, ili tukisikia hata wamepigana huko na Dark Stallion Tanzania tujue wapi pa.
tujue tunaanzia wapi. Kwa sababu ukificha ficha afu kwa kaona umekaba na daktari nimemenyua juu hivi dogo nikuvunje. Wanaanza kusema sasa blaza nisamee tu blaza. Kwa hiyo ndio bora na Salamu SK nani wapo wengi wengi kule wakina Lukamba.
Anaweza kaenda na bodyguard wake kule. Watamchangia.
Kalukamba anapiga kung fu kale kashikaji kale. Kako vizuri.
Kalukamba.
Lukamba yuko vizuri yule kijana, yule yuko moto. Anapiga karate yule ni hatari sana.
Inabidi bwana angetuambia bwana.
Kwamba anaenda South.
Anaenda South Africa.
Kwa ajabu unajua nini angesema kwamba anaenda South, maswali kwa unaenda kwa kina Tifa. Ah, hapana, utaona basi uende kina Tifa uje kuna uwezekano wa kuonana na Zari the Boss Lady.
Mtaonana na wakina Tifa.
Ah, sijui kwa nini sasa? Kwa hiyo manake ikabidi naye achengeshe aseme mambo mengine tu, nenda nje ya nchi.
Nenda nje ya nchi.
Kwa hiyo nje ya nchi ni nyingi sana, nchi zipo nyingi, unakuta iko hata Malawi wapi huko, lakini yupo South Africa.
Yuko South Africa. Sasa Juma Lokole hapa ameposti picha ya Zari the Boss Lady na ule ujumbe wake wa kwamba anawashukuru sana mashabiki zake kwa kuendelea kuwa naye mpaka akafikisha milioni 9 followers.
Yeah.
Juma Lokole akaja akaandika kwamba Zari kama Zari ushukuliwe sana kwa sababu kwamba position position, kwa sababu kwamba kwani hao followers wenyewe wanasemaje? Kwa sababu kwamba kwa hiyo sisi tufanyeje? Kwa sababu kwamba wa kwanza ni nani? Wa kwanza ni Lupita.
Lupita.
Ya wa kwanza ni Lupita kwa sababu Zari ameweza kushika nafasi ya pili kuwa mwanamke mwenye followers wengi East Africa.
Okay. Wengi. Okay. Ah, hatari. Tulisema Wema Sepetu naye Kitanzania anatuwakilisha vizuri.
Watatu Kiafrika, East Africa.
East Africa.
Hey.
Nani Wema Sepetu?
Hey.
Unaona iko vizuri. Si wanyonge sisi wa Tanzania tuko vizuri. Kwa nini tuongozewe na watu wengine?
Kwani Kenya, Uganda, Bongo.
Kwa hiyo maana ndo mastaa wenye followers wengi ambao wanatikisa.
Rwanda, Burundi, jitahidini na nyie huko bwana.
Ni kule kidogo panaona pako si naona hata udaku au kweli?
Eti yani huko upo udaku.
Mbona hata upo upo. Nimeona nani sijui PSK followers 250 wanasema kwamba ndo amekuwa mwenye followers wengi, anasema kwamba yeye ndo nchini Burundi. Nikasema PSK huyo ana matani na jokes nini? Kwanza yeye followers milioni 250, eti milioni 200, 250,000, anasema kwamba ndo amekuwa mwenye followers wengi nchini Burundi. Sasa laki mbili si nasema ni kweli au PSK tu ndo yale mambo yake, kama mastaa wananitaka mimi natumiaga mpaka buku za umeme usiku.
Au followers laki mbili, 250K. Amna, kuna kale ka binti kale ka sika Burundi ka au ni ka Rwanda kale ka Strawberry.
Kanani Kasobe Nyawe. Yule sasa wanao wachache yule. Yeye kwa sina 50,000 ngapi kipindi kile, lakini sijajua sasa hivi ni ngapi.
Yule ni milioni.
Milioni? Au kale au unaongelea kale kana nini kale wanakosema kalemu ka Diamond.
Ana milioni moja.
Kana nili.
Hivi kweli si alia, okay.
Kale kanaitwa kana nini?
Nimekumbuka bwana. Yule Strawberry yule alitudanganya.
Alidanganyaga yeye mwenyewe huyo huyo.
Alitudanganya PCK.
PSK mwenyewe kwamba Diamond kwa hapa. Hapa hapo umetua sasa, huyu ndo mwanamke wa kuoa. Au kuna
Hata mimi nimejua yani jina hilo lilikaa kichwani kwa sababu ni jina zuri.
yeah, Strawberry Nyawe.
Strawberry Nyawe.
Au ulikuwa unaongelea kale kana nani kale
Mimi nilikuwa naongelea yule wa Rwanda yule nani yule ametoka bwana, eh?
Rwanda yule. Okay.
Nimemsahau lakini yule ndo nilikuwa namuongelea mimi.
Yeah.
Huyo mwingine anasema kwamba nani kama Zari? Hakuna. Nauliza tena nani kama Zari?
Okay.
Hakuna.
Kwa sababu ana followers wengi hakuna kama Zari. Nani kama Zari hakuna.
Huyo mwingine akaja akasema kwamba Zari ndo nani Tanzania? Kwa sababu kwamba unamjuaje na wewe? Kwa sababu kwamba labda kwenye familia yenu, kwa sababu kwamba familia nyingi kwamba imekujaje, kwamba familia yangu imekujaje hapa? Kama unataka kunitusi nitusi mimi na sio familia yangu. Sijui unanielewa wewe mwehu? Akasema mwehu ni wewe unayempa Zari nafasi.
ambayo ulikuwa unatakiwa umpe hata mama yako. Kwa sababu kwamba mpumbavu, achana na mimi. Mimi anasema kwamba mtoto nina akili mimi. Huyu mwingine anasema kwamba ndo ungekuwa na akili wewe, wala usingekuja hapa na kuanza kumsifia Zari.
Watu wana makasiriko. Mtu anachukia tu yani, kila mtu ana ushabiki wake. Kwa kumshabikia Zari, kumshabikia Tanasha, kila mtu ni wa kwake.
Huyo mwingine akaja akasema kwamba hivi ukiwa na followers wengi huwa unalipwa na Instagram? Hapa naona majibu ya watu yamekuwa ni mengi sana.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema kwamba hapana, matangazo yanalipa ukiwa na followers wengi, watu wanakufuata na matangazo. Sasa kwamba matangazo yenyewe ya waganga na nguvu za kiume yanadili gani? Sasa kwamba nimekupa faida ya kuwa na followers wengi, achana na mambo ya matangazo ya waganga wa kike au wa kiume, matangazo ni matangazo tu.
Tangazo lolote wanapata pesa.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba matangazo ya kampuni za maana yanataka kwamba yatataka yafanywe na wewe. Anasema kwamba sio kampuni za kijinga kijinga kama wanazopewa akina Baba Levo. Okay, kwamba ukiwa na followers wengi, yeah, of course, ukiwa na followers wengi wa kampuni pia Wanakuona, watakupa uambassador.
Ya, wanakuona. Kwamba Mambo hapa anafaa sana kutangazia biashara zetu kwa sababu ana followers wengi sana ambao wanamfuatilia.
Mwingine sasa kwamba Zari alirogwa na nyinyi wa Tanzania kwamba hamuwezi maliza siku hamjamtaja. Kwamba Zari aliwaloga. Okay, Zari aliwaloga, si alilogwa. Zari aliwaloga nyinyi wa Tanzania hamwezi maliza siku hamjamtaja.
Sawa sawa.
Kwamba sasa mtu kama Zari ana followers milioni 9 wanamsaidia nini? Hapokei matangazo wala hatumii akaunti yake kwa biashara yoyote, ipo ipo tu. It is Zari bwana, ni abadilike bwana. Eti tumie bwana.
Inabidi
Muingizie hata au anipe hata mimi hata mwezi mmoja.
imuingizie pesa. Upige mabegi.
Nipige matangazo ya waganga kama wote.
Waganga, nguvu za kiume, nguvu za kupunguza unene, si nguvu, dawa zote.
Dawa zote. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hawa followers wote ni amshukuru sana Bwana Mwaki na wabongo kwa ujumla. Mwingine sasa kwamba kwani hao followers wenyewe wanasemaje? Sasa kwamba hapo milioni 8 wote ni Watanzania.
Huenda na mimi asilimia kubwa 6 ni wabongo.
Ila kweli eh? Kwenye milioni 5 6 Huwezi ukachenga Watanzania bana.
Watanzania ni wengi sana. Watanzania wanatumia mitandao kama vile wamefunguliwa kwenye bomba, mnendeni. Sasa kila yani Watanzania wako moto sana ise, wako moto na wako vizuri.
Tanzania kwenye bomba.
Watanzania na wakubali sana sasa hivi. Yaani bila kuingia mtandaoni unaona kabisa wamekosa kitu.
Yani weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.